Naam, waliishi kwa takribani miaka 5, walishindwa kuweza kupata mtoto, lakini mwaka ule wa tano, mwezi wa Agosti, waliweza kupata mtoto. Lakini mtoto alikuwa na shida tatu. Alikuwa ni bubu, hazungumzi; alikuwa ni kiziwi, hasikii; alikuwa ni kipofu, haoni. Lakini kwa sababu mzazi wake alikuwa kwa maskini kupita kiasi, hakuweza kumpeleka katika shule ya kuweza kujifunza ishara. Kwa hiyo mtoto hakuweza kujua kuandika licha kwamba na ulemavu wake. Lakini baada ya miaka mingine 5, mtoto baba yake alianza kuugua, na baba yake alipokuwa anaugua, ilifika siku akaona kwamba kweli amelemewa na huenda akawa anaaga dunia. Basi ile siku ambayo alikuwa anajua kwamba amelemewa kupita kiasi, aliweza kumwambia mama yake mtoto kwamba mimi naweza kuaga dunia, lakini nikifa ningependa kabla nizikwe mtoto wangu aweze kufahamishwa kwamba baba yake ameweza kufariki. Kumbuka mtoto hasikii, haongei na hazungumzi. Msimu wa kuweza kumwambia mtoto ni Agosti mwaka 2017, ambao ndio mwaka huo. Je, wewe kama mpiga kura ungepewa nafasi ya kuweza kumwambia huyu mtoto kwa baba yake ameweza kufariki, ungeweza kumwambia vipi? Maanake nafikiri changamoto kubwa ya sisi kufanya maamuzi ya busara ni kuweza kujua namna ya kumwambia mtoto ambaye ni kiziwi, ni bubu na ni kipofu kwa baba yake ameweza kufariki. Atakayejitokeza kuweza kupa jawabu, basi mpe kura yako, maanake ndio kiongozi wa busara. Lakini kama hakuna mtu ambaye anaweza kupa jawabu, tafadhali usiweze kumpa kura yako, maanake yeye ana hekima, na ikiwa hekima ndio nguzo muhimu katika upigaji kura. Usiwe umelala na jirani yako ukasikia kwamba anapiga kelele ashakumsi matusi wakati wanasoma katiba katika nyumba ya pili, kuona kwamba hati pale wanafurahia. Wengine wanapiga kelele umalize wachukue pesa wende. Wengine wanapiga kelele kwa sababu wamechoshwa na kile unachokiendelea. Kwa hiyo fursa ya kuweza kujua yupi kiongozi bora, yupi si kiongozi bora, wakija katika eneo lako waambie Rashid alisema kuna mtoto ni bubu, ni kipofu na ni kiziwi. Wewe kama kiongozi tuambie, utamwambiaje huyu mtoto ajue kwa baba yake ameweza kuaga dunia? Ukimpa jawabu, basi wewe ndio kiongozi wetu. Bila hivyo, daima milele na milele ngoma talalamika na tutapata viongozi waadilifu. Mtu Rashid Abdalla, SisemiKitu.